Tunasoma katika kitabu kia Luka sura ya 9 mstari wa 23 mpaka 25. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akawaambia wote, kama mtu akipenda kuja nyuma yangu, ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake kila siku anifuate. Kwa maana mtu yeyote anayetaka kuokoa roho yake ataipoteza, naye anayetaka kupoteza roho yake kwa ajili yangu huyu ataokoa. Kwani ni faida gani kama mtu akipata dunia nzima na kujipoteza mwenyewe au kupata hasara ya roho yake? Ndugu yangu, tunapookoka tusiangalie thamani ya mili yetu, tusiangalie thamani ya utajiri wetu, tusiangalie thamani ya urembo wetu, thamani ya cheo tunayokuwa nayo. Tuangalie thamani ya wokovu wa Yesu Kristo. Tuangalie thamani ya Yesu Kristo aliyeacha ufalme wake mbinguni akakuja kwa ajili yetu. Kwa sababu tunapoangalia thamani ya mwili wetu au thamani ya utajiri au thamani ya cheo tunaokuwa nayo, hatutafanyikiwa katika wokovu. Kwa sababu katika wokovu ni mwendo mrefu sana, ni mwendo mrefu sana kuokoka. Katika wokovu peko safari ndefu sana. Kama peko safari ndefu sana katika wokovu, ndugu yangu, tunapookoka utaona labda ni mtu atakia kudharau mwenyewe, hana utajiri sawasawa unaokuwa nao, hana urembo sawasawa unaokuwa nao, ana weupe sawasawa unaokuwa nao, ana maumbile sawasawa na yako, ana cheo yenye unaokuwa nayo. Ndugu yangu, unapotazama cheo yako utasema, kwa nini huyu ananidharau? Haoni kama mimi nampita makuta, haoni kama mimi nampita utajiri, haoni kama mimi nampita cheo. Ndugu yangu, utaanguka. Lakini tunapoangalia thamani ya Yesu Kristo, hata mtu achine kudharau, ndugu yangu, utasema tu ni kipindi. Utamwangalia Yesu Kristo. Waliomdharau Yesu Kristo hawakuwa hata hawafiki hata chembe mwa Yesu Kristo. Waliomdharau, waliomtukana, waliemuua Yesu Kristo, make hata chembe mwa Yesu hawakufika. Lakini Yesu alivumilia, alijishusha, alishuka, akuangalia thamani yake, akuangalia thamani ya gisi alivyo, akuangalia thamani ya jina yake, akuangalia thamani ya yeye kuya kutukomboa hapa. Akwamake alijidharau kwanza mwenyewe. Hata Biblia yangu inasema alizarau aibu msalabani, alizarau kwa sababu aliona wokovu ni wa thamani sana kwa binadamu. Aliona wokovu ni wa thamani unapomfikia binadamu. Lakini sisi tunapoangalia utu wetu sie, tunapoangalia maisha yetu sisi tunavyoishi, ndugu yangu, hatutafanyikiwa katika wokovu wetu. Labda shetani atatumikisha tu mtu mwenye aukuwa na zani yaka mu mafikiri yako, mtu mwenye aukuwaka na mutia mkichwa kusema atanizarau. Ana lolote, hajui lolote, make hata sura mbaya, lakini anakuja kwako. Ni shetani alimtuma aya kujaribu. Lakini wewe usiojua thamani ya wokovu, unakamata thamani ya mwili wako, unakamata thamani ya cheo yako, ya maisha yako, unatukana, unamdharau, unaacha wokovu, unasema kama wokovu ni hivi, hapana, kwa sababu mimi sina mtu wa kudharauliwa na ule, mimi sina mtu wa kupigwa na ule, mimi sina mtu wa kuchekwa na ule. Ndugu yangu, wokovu wako utaendelea na utaanguka, na kesho ile neno ulioisikia itakuwa ushuhuda ya kwako na itakuhukumu, kwa sababu ulisikia ukaipuzia kwa ajili ya thamani ya mwili wako, kwa ajili ya thamani ya utajiri wako. Ndugu yangu, tujizarau mbele ya wokovu, tujizarau mbele ya wokovu. Tusiangalie buzuri bwetu wala thamani ya maisha yetu wala cheo tunaokuwa nayo. Sijui kama ni makanisani, sijui kama ni maofisini, sijui kama ni wapi, makazini. Tusiangalie ile cheo, tuangalie thamani ya wokovu wa Yesu.